They have been vilified either with good reason or maybe even because of the stereotypes. These are the matatu touts. The men we love to hate, but what's a matatu tout's life really like? Well, KTN's Mumbua Muoki spent a day with one of them, and here is her story.
You have seen them, heard them, and even interacted with them. They are perceived to be rowdy, irresponsible, and sometimes rude.
Ni kama hawafanyi hiyo kazi ya kuchania ngali peke yake, ni kama wako na kazi zingine kama kuwanjaka watu, kuwashika ngeta.
Wengi wao ni watu wa kulewa.
Wenye wako na familia maisha yao ni ngumu kabisa. Vile uchumi iko sasa, wanatafutia tu njia ya kujitafutia riziki.
Ile pesa haiwezi ruhusu mtu kwenda kuweza kulea familia. Na bado pia uaga wengine ni rude, wanafanya mpaka customer anakuwa na uvivu wa kupanda gari.
A misty morning in Riabai village, Kiambu County. Meet the 42-year-old George Njuguna Kiarie, a tout at the Imara Daima stage along Mombasa Road. He's a husband and a father of four.
Niko na huyu mama bibi yangu miaka 13, tumekaa na yeye miaka 15 kutoka ni muoe. Na tunanga stress, hakunanga kutugombanishangi, tumeshalea watoto. Na nimeona watoto ni wanne. Mmoja ako class 7, huyo mwingine class 6, huyo mwingine class 3. Sasa ndio huyo, sasa ndio ule mtoto ndio tumebaki naye hapa. Mimi huwa na hasa najua watoto yangu. Na ndio unaona wamekuwa hivyo. Na sijui siwaachiliangi.
Njuguna and his family live in this enclosed homestead, along with his mother and his younger brother's family. A house he has constructed with his own hands. His day begins early. His wife ensures he's well fed before he leaves the house.
Anatokanga saa 10:30 asubuhi, anarudi kutoka saa 5, saa 6 ya mchana.
It is the beginning of a long day at work, but he doesn't mind it.
Watu wa Imara Daima kwa jenga wakuangi na gari. Gari mingi zinatokanga Kiambu. Sasa kutoka Kiambu zinakuja zinafanyia kazi wapi? Sasa ndio sisi tunatake advantage, tunaendaga nazo tena nyumbani. Sasa wakati babu zangu walikuwa na magari huku, wakati ziliisha mimi nikaingilia kazi wapi? Nikaingilia kazi huku. Na bado ndio mimi naendelea kazi huku. Ndio mimi fanyanga kazi pale Mombasa Road. Mimi nafikishanga watu pale.
Ulianza hii kazi mwaka gani?
Nimekaa niko na karibu miaka 10.
Mnakuwa watu wangapi?
Pale Imara tunakuanga watu 7. Mimi kazi yangu kwa matatu, mimi wanajaza gari, wananipa 10, wananipa mbao. Sasa hiyo ndio kazi mimi wanafanya. Magari zote ile inakuja ndio tunaweka watu. Na yeye kijaa anakupa mbao, anakupa 10. Sasa ndio unachanganya 10 10 10 10, ikifika 500 tunaenda nyumbani.
So kwa siku unapata pesa kama ngapi?
600, 700.
And like in any other trade, Njuguna experiences different challenges in his ventures.
Ayo makanga wanatunya wakanga, makanga wengine wanatunyang'anya, dereva wengine wanasema tusilipwe, wengine wanatulipa. Sasa unaona polisi panakuja pale wanatuharass.
After work, it's time for Njuguna to head back home, but not before making a stop over the Marikiti market, where he buys some fruits for his family.
Na vile akitoka kwa kazi hawezi kuja akiwa amesimama. Hata watoto wanajua ukiona baba akiwa amekuja amesimama leo hana pesa. Juu kila siku lazima akuja na kitu ya watoto. Amekuja na maandazi, saidi hana pesa anakuja na kila mtu switi yake. Na siku anakuja na machungwa, mananasi, anapenda kufurahisha watoto wake.
After spending 8 hours on the road, Njuguna still finds time to spend on his valued piece of land, Bundle of Joy. He spends most of his afternoon on this piece of land.
Ni mtu wa bidii kabisa juu hata akitoka kwa kazi hawezi kaa chini, anakuja anateremka huko chini, anaanza kulima, na sio shamba chini yake au ya baba yake. Ni mtu tu alikutana na yeye akamuuliza kama anaweza kulima, akampea juu anaona ni mtu hardworking.
Njuguna says he's serious about saving for a rainy day as he hopes to graduate from being a tout to a matatu driver.
Nikipata kazi nyingine sasa mimi nafanya sasa kweli.
It is evident that hard work pays, and as for George Njuguna Kiarie, he has beat all odds and perceptions to become a matatu conductor with a difference. Mumbua Muoki for KTN.